Serikali ya Meru imewaongoza wafanyabiashara pamoja na mashirika mengine katika kung'arisha soko ya Gakoromone iliyoko katika mji wa Meru. Na kulingana na wafanyabiashara katika soko hilo, soko hilo limekuwa likiachiliwa kwa muda sasa licha kuwa ni mojawapo ya soko kubwa katika eneo la kanda ya Mashariki.
Ya kaunti ya Meru, mashirika mengine pamoja na wafanyabiashara katika soko la Gakoromone leo wamejumuika pamoja katika shughuli ya ng'arisha soko hilo.
Hii soko imekuwa na uchafu mwingi sana, na umuhimu wake ni hii soko ing'are na iwe soko smart, na ndio maana unaona hata tukiwa na malori ya kubeba takataka ama uchafu. Kwa hivyo nafikiria soko itang'ara kutoka leo.
Kiusafi hatukuwa tumefikia kiwango ambacho kinatakikana kwa wakati huu ambao tuko, na ndio sababu tunafurahia siku ya leo kujitolea kama wamama tung'arishe jiji. Sana sana hii soko yetu inatumika upande wa chakula, matunda, kila kitu. Usafi unastahili uanzishwe hapa. Ukiangalia zile lori zinabeba vitu hapa, kunazo zinaenda upande wa Nyahururu, Nakuru, Marsabit, Isiolo, Tharaka, Chuka, wote. Hii soko ndiyo inabeba hao watu. Kwa hivyo iko na wingi wa watu na iko na wingi wa usambazaji wa chakula.
Soko yetu ya Gakoromone ina generate a lot of waste, na hiyo waste kwangu haifai kwenda dumping site. Ningeomba governor, especially akijenga soko, atenge mahali watu wanaweza kuwa na segregate waste kuliko gari ziwe zinakuja kuokota waste ikipeleka dumping site. Segregation ianze at the source.
Hii ni muhimu sana kwetu kwa sababu hata wawekezaji wale wanataka kuja kuwekeza kwa kaunti yetu hawawezi kuja kuwekeza kwa kaunti ikiwa chafu. Kwa hivyo tumeamua tushikane sisi wote pamoja, na kama vyenye kiongozi wetu anasema, tunajenga Meru pamoja.
Pengine mnataka kuangazia changamoto zingine zenye hao wafanyabiashara wa Gakoromone wanapitia pia.
Sasa kama vile unaona Gakoromone ilijengwa wakati tulikuwa na wanabiashara kidogo sana, lakini sasa as we talk, na chairman wangu atasema jambo hili hapa, kuna watu 10,000 every market day ambao wanaingia wakitoka, magari ambayo yanakujia mizigo na kuleta. Kwa hivyo utaona ya kwamba tunataka na tutaomba gavana wetu tutakapokuwa tunazungumza pale, stakeholders will do this, soko hili liweze kupanuliwa.
Naam, hizo zimekuwa kauli za wafanyabiashara katika soko hili la Gakoromone pamoja na viongozi katika kaunti la Meru. La msingi wamekuwa wakiomba shughuli hii iwe inafanywa mara kwa mara. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka kaunti ya Meru, jina langu ni Sam Wanyoike.
Asante sana.